Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Diamond na Tanasha waliahidi kwamba wataweka mapenzi yao private, kwa maana kwamba kwa siri, lakini haya yameshindikana. Lakini moja kati ya stories ambazo zimesababisha leo nije hapa kukuletea taarifa nyingine. Kwanza mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Karibu sana nikujuze taarifa hizi. Sasa kuhusiana na hili, Diamond aliahidi kwamba angeyaweka na pia Tanasha aliahidi hivyo hivyo kwamba angeyaweka mapenzi yao private. Sasa weekend hii Diamond aliposti video akiwa na mpetipeti mpenzi wake huyo ambaye ni Tanasha na kuandika, basi mie naye nikiingiaga kwenye mapenzi na zamaga mzima mzima kama boya, matokeo yake nikizunguliwa naanza kutoa povu. Hivi mdogo wangu Mbosso umeanza kamusi ya maneno ya mahaba au na hii nyimbo kwani unaiachia lini? Yani huku akipromoti nyimbo ya Mbosso Khan Mshedede. Sasa hayo ya kutosha. Diamond amefanya kitu ama amefanya kitu ambacho hajawahi kukifanya kwenye mahusiano na mwanamke yeyote. Kwanza kutangaza ndoa ambayo alitangaza inaweza ikawa ni mwezi wa pili, siku ya tarehe 14 ya Valentine mwaka 2019. Si siku nyingi zimebakia, ni chache sana kwa wale waliosubiri. Lakini alichokifanya kingine kikubwa ni siku za hivi karibuni pia aliposti video ikimuonesha akichora tattoo ama akiongeza tattoo kwenye mwili wake. Sasa tattoo ile kwa watu tumeassume kwamba alichora jina la mpenzi wake, lakini alichokichora kwenye tattoo ile ameandika DNTN akimaanisha Diamond Tanasha. Sasa mimi watu wamefikiri hivyo. Je, hili kwako likoje? Je, nawe pia umefikiri hivyo? Basi acha maoni yako hapa hapa Raylisha Online TV, then tutasoma unafikiri alikuwa anamaanisha nini DNTN. Wengi tumesema ni Diamond Tanasha. Sasa wewe una mtazamo gani juu ya hili? Ndoa imetangazwa ni 14 mwezi wa pili 2019. Sasa tusubiri tuone. Acha maoni yako kupitia Raylisha Online TV, then nitasoma alafu nitakwambia kipi ambacho kitakuwa ni sahihi na tutathibitishiwa pia muda sio mrefu. Diamond bado yuko nchini Kenya na show itafanyika Wasafi Festival na mengine mengi yanaendelea, lakini hakuwahi kumfanyia mwanamke mwingine yeyote. Unadhani kazama kwa Tanasha kupitiliza au imekuwaje? Lakini pia hakuwahi kumchora mwanamke yeyote yule kwenye awe Hamisa, Zari, Wema, hakuwahi kumchora mwanamke yeyote kwenye mwili wake. Sasa hii inaweza kudhihirisha lipi kwako? Endelea kusubscribe Raylisha Online TV, comment, share, watch, lakini pia hakikisha kwamba kila ambaye anakuzunguka anapata taarifa hizi. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King, the next MVP.